Mama yangu aliwahi kuniambia elimu ni msingi wa maisha. Ili nije kuikomboa familia yetu, inabidi nisome kwa haki na kweli, ili nije kuaminiwa na nchi na nipewe nafasi ya kazi kwenye nchi yangu kutokana na elimu niliyokuwa nayo. Cha ajabu, nilipomaliza shule, kila ofisi nilijaribu kwenda kuomba ajira, sikupewa kabisa. Jambo hilo liliumiza moyo wangu, nikaona muda niliotumia shuleni ningeutumia kufanya mambo mengine, ingewezekana leo ningekuwa kitu kingine tofauti na nilivyo leo. Maisha ninayoishi hayafurahishi moyo wangu. Nimejikuta nafanya kazi ambazo sikutegemea kuzifanya kwenye maisha yangu. Ijapokuwa mama yangu yupo karibu siku zote kunifariji na kunifanya kuamini ipo siku Mungu atabadilisha maisha yetu, na changamoto ya maisha tunayopitia leo itabaki kuwa historia kwenye maisha yetu. Maneno yake hayo yote kwangu ni sawa na kumwaga maji kwenye mgongo wa bata.
Vipi, mbona unakunywa chai kwa pupa kiasi hicho wakati hapa ni kwako? Shida ni?
Yaani anko, huwezi ukaamini. Ni siku ya tatu sasa nyumbani kwetu. Tunaamkia uji, tunashindia uji na tunalalia uji. Fursa kama hizi anko zikijitokeza mbele ya macho yangu, huwa nakula kama sitokula tena.
It's okay. Kimaliza nikute sebuleni.
Anko, nahitaji kuzungumza na wewe please. Naomba hivi viumbe vitupishe mara moja.
David, these are very, very potential fellows in my life than anything else. You just speak it out. Carry on, don't worry. Zungumza. Be free.
Uncle, our home life is too hard, too tough. Yaani hakuna tofauti ya maisha yenye watu wanapitia jangwani na maisha yetu sisi. Uncle, njaa na kiu imetawala kila kona ya nyumba yetu, na hata tulivyosikia umerudi nchini tulisifu na tulishangilia kwa furaha kubwa, tukiamini mkombozi wa maisha yetu hawezi akatuacha jinsi ulivyo. Uncle, tunahitaji msaada wako please, I beg you, tunahitaji msaada wako.
David, David, David. You must face each and every challenge in your life with open arms, with clear and energetic mind. By the way, imani yako inaweza kuwa imekuponya au la. Kwa sasa sina pesa ya kutoa shida, njaa na kiu iliyotawala kila pembe ya kuta za nyumba yenu. Alafu David, wewe sasa hivi ushakuwa mwanaume, sio tena mtoto wa kiume. Shida, changamoto, matatizo ya nyumbani kwenu ni wewe wa kuyatatua na sio mtu mwingine, na wala sio mimi, mtoto wa kwanza wa kiume wa dada yangu. Shida, matatizo na changamoto za familia yako ni wewe wa kutatua na sio mtu mwingine, na wala sio mimi, 'cause mimi I have plenty of problems to be solved.
Uncle, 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 my uncle. I know you know very well. Toka nilipomaliza shule nimejaribu kutafuta ajira kila kona ya Mwanza unaijua wewe, kila chocho unaijua wewe. Nimepanda milima, nimeshuka mabonde, lakini sijapata mtu wa kuniajiri, sijapata mtu wa kunipa nafasi kwenye kampuni yake. Please uncle, please, I beg you, tunahitaji msaada wako please, nakuomba.
Oh, sasa kwa nini basi unashindwa kutumia maarifa uliyopata chuoni kwa ajili ya kutengeneza maisha yako? Unasubiri mpaka uajiriwe ndio utengeneze maisha? Serious? David, don't be like a mahogany tree which is often preserved for harvest. You must put your manhood in use. Halafu David, ukiendelea na hii tendency ya kuombaomba kila siku, yaani wewe utakuwepo hapa duniani kwa ajili ya kusindikiza ambao wapo kwa ajili ya kuishi hapa duniani, na maisha yako yote utakuwa mtu wa kuombaomba. Kama utahitaji njia ya jinsi gani wewe kuweza kupata pesa, just tell me. I'll be there to assist you. Rivers are the ways out of the jungle. I am the river and I will take you out of the jungle. But apparently, I get no money to offer you. Ladies, sponge my body, squint my body, make me happy, right? Right? Yeah, here we go. Ladies, in my room. Yeah. Can you please get out of here? Nibadilishe upepo.
Shikamoo mzee.
Marhaba kijana, ujambo bwana?
Sijambo.
Za shughuli?
Salama. Mzee, kiatu changu utanishonea na shilingi ngapi?
Hapo sioni ndugu yangu. Hapo buku hapo.
Buku?
Buku ndio wewe.
Yaani mzee, hichi kiatu buku?
Padogo eti.
Ah, mzee unapenda hela.
Acha tu nipende hela.
Yaani hiyo buku unayosema wewe ni bajeti yangu ya chakula cha mchana.
Kwenu sasa huko ndio kwenu buku nakula wiki huko manasanasa huko Maguriani. Ah, watu walikuja kwa message hapa mjini hapa. Cheki. Unataka buku ule wiki eti. Nenda huko kanunue vitumbua, mamiwa, jojo, sijui nini. Unatoa buku rundike mavitu kibao. Watu wengine bwana. Buku anaona nyingi buku. Buku tu anaona nyingi. Je, ningekwambia kama wengine 1500. Wengine bwana tabu tu. Kuja kwa message hapa mjini.
Kaka, karibu.
Asante. Mama, mnaendeleaje?
Kama ulivyotuacha mwanangu, ndivyo tunavyoendelea. Vipi wewe huko utokapo?
Yaani mama, kama ningejua alitokea kule kwa mdogo wako, nisingetoa miguu yangu hapa na kuipeleka kule.
Mbona kama sikuelewi? Hakuna kitu chochote alichokupa?
Aliniambia ana hela. Sasa sijui leo mama, leo tunakula nini? Au ndo tunaendelea na mafungo yasiyokuwa na hitaji?
Usiseme hivyo mwanangu. Mungu ana njia nyingi za kupitia.
Sofia.
Be.
Ndo mara ya kwanza unamsikia mama akiongelea masuala ya njia nyingi?
Hapana.
Mama, toka ningali mdogo sijajielewa, ulikuwa unapenda kuniambia masuala ya njia nyingi za Mungu wako, na hadi leo nimekuwa mtu mkubwa na ndevu nyingi, mama unaendelea kuniambia masuala ya njia nyingi za Mungu wako.
Na kwa miaka yote hii mama, sijawahi kuona hata siku moja, hata siku moja mama, hizo njia nyingi za Mungu wako moja ikifunguka kwenye maisha yetu, na sisi tukaishi maisha mazuri mama, na sisi tukala vizuri kama watu wengine, na sisi mama tukavaa mavazi mazuri kama watu wengine. Mama, maisha tunaishi siyapendi kabisa. Haya maisha siyataki hata kuyaona katika maisha yangu. Yaani hata kula pilau inakuwa ngumu, kula pizza ma inakuwa ni shida, kula chips yai ma inakuwa ni ndoto kwetu ma. Ah.
Mwanangu, Mungu wetu hawai wala hachelewi, bali anajibu kwa muda wake, na muda wa Mungu ni sahihi. Na kitu kingine mwanangu David, Mungu atabaki kuwa Mungu hata asipotenda, atabaki kuwa Mungu.
Eh?
Anafanya anachokitaka kwa mtu anayemtaka na kwa muda anaoutaka yeye.
Karibu. Sofia, karibu ndani.
Mambo Leila.
Poa, vipi?
Za nyumbani?
Nzuri, za nyumbani. Sofia, kuna tatizo? Ongea rafiki yangu Sofia, kwani kuna shida?
Leila, nyumbani kuna tatizo.
Kuna shida gani tena? Sofia, ongea basi rafiki yangu, niambie kuna shida gani?
Leila, tunaomba msituchoke. Hivi unavyoniona, toka asubuhi hatujaweka chochote mdomoni isipokuwa mswaki. Na hata jana pia tumeshindia uji, tumelala njaa. Na ndo msaada wangu.
Usijali rafiki yangu, ngoja niingie ndani niongee na mama. Basi karibu ndani muone mama.
Asante Leila, mama nitamuona siku nyingine. Asante sana Leila.
Usijali rafiki yangu, haya ni maisha tu, leo kwako, kesho kwangu.
Sawa.
Haya, Haya, kwaheri.
mimi naenda.
Odi. Odi hapa nyumbani.
Karibu.
Asante kipenzi, mambo?
Poa, karibu ndani.
Asante. Devi yupo?
Hapana, Devi ametoka asubuhi sana. Vipi, kwani kuna tatizo?
Ni jambo la kawaida tu wifi.
Na umejaribu kumtafuta kwenye simu?
Simu yake haipatikani, lakini wifi atakaporudi tu Devi mwambie aje nyumbani. Please, please, naomba mwambie hivyo.
Sawa, sijali, nitamwambia.
Haya, asante wifi yangu. Basi baadaye.
Haya, bye.
Asante.
Jina lako Yesu ni jina kubwa katika mataifa yote ulimwengu mzima. Bwana, tunakuabudu wewe, tunakutukuza wewe, tunakushukuru wewe kila dakika na kila sekunde. Baba, ulisema huwezi kukaa mbali na kulilia, ninakutolea chozi Baba. Ulisema mtumishi wako Baba, haliwezi likapita, haliwezi likaanguka Baba. Nakusifu na kukutukuza Baba Yesu Kristo. Ninavunja kila mikataba ya shetani. Shetani hana mamlaka. Namwashia moto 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 moto. Nachoma katika jina la Yesu. Ninachoma kwa mara ya kwanza, nachoma kwa mara ya pili, nachoma kwa mara ya tatu. Nasambaratisha kila mikataba ya nguvu za giza Baba wa mbinguni. Baba, ninaomba ukabariki watoto wangu. Ninaomba ukawape hekima na maarifa katika maisha Baba. Ukawachagulie maisha mazuri, wakakujua na kukutumikia wewe. Wabariki katika kazi zao Baba, wakaweze kupata ajira nzuri katika maisha yao. Baba, unibariki na mimi pia, ukaweze kuniponya, ukanipe afya.
Halo?
Halo Nicole.
Vipi Angel, uko sawa?
Siko sawa Nicole.
Unaumwa?
Hapana, mi siumwi ila mama ndo anayeumwa.
Serious, mama anaumwa?
Ndio Nicole, kitu kingine. Sina pesa ya kumpeleka mama hospitali.
Pole sana rafiki yangu. Vipi? Umemwambia shemeji David kuwa mama anaumwa?
Nilienda kumpa taarifa hizi lakini sikumkuta. He, na yeye ameingia Nicole, subiri.
Basi sawa. Nikipata muda nitakuja kumuona mama.
Asante.
Shikamoo mama.
Dave, mama anaumwa.
Nilikuwa nahitaji pesa nimpeleke mama hospitali.
Kama kiasi gani?
100,000 tu baby.
Eh? 100,000?
Ndio baby.
10,000 kumi kumi.
Eh, laki.
Angel, my future wife. Mimi hiyo 100,000 nitaitoa wapi ma?
Babe, we ni mwanaume, katafute hiyo pesa uniletee nipeleke mama hospitali.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila ma, nitaitafutia wapi hiyo 100,000? Wewe mwenyewe unajua nimeshajaribu kutafuta kazi kila kona ya Mwanza unaijua wewe. Lakini hadi leo sijapata nafasi ya kuajiriwa.
Kwa hiyo una maana gani? Nikatafute mwanaume mwingine tofauti na wewe nipe hiyo pesa au?
Ha?
Eh. Mama, mama vipi?
Mwanangu, huyu kijana huyo, una imani kwamba hiyo pesa ataileta kweli?
Mama, usimtilie shaka, ataileta hiyo pesa, usijali mama, nitakupeleka hospitali, ataileta tu.
Maana mtu kaanza kuhesabu vidole.
Ataileta mama, usijali.
Ngoja tuone.
Nilienda kuongea na mama nikamwelezea juu ya situation ya maisha yako. Akasema yuko tayari kukusaidia siku yoyote au muda wote ukiwa unasikia njaa, labda nyumbani hamna chakula, anakuruhusu kuja nyumbani kula, au kama una changamoto yoyote, labda ni ya kifedha, unaruhusiwa kuja nyumbani kumwomba mama, na mama amesema atakusaidia.
Asante sana rafiki yangu.
Usijali rafiki yangu, haya ni maisha tu, yatapita. Kikubwa ni kumtegemea Mungu tu, maana ipo siku na nyinyi atawavusha, atawapa maisha mazuri yale mnayoyapenda.
Asante.
Usijali. Hii mandhari ni nzuri, unapenda kuja hapa?
Yeah, napenda sana kuja hapa kwa sababu haya ni mazingira mazuri, kuna hewa nzuri, kuna ndege pia wazuri wenye sauti nzuri.
Ni pazuri, hata mimi nilivyopenda.
Sawa, unaweza ukawa unakuja tunakaa wote. Sawa rafiki yangu, nitakuwa nakuja. Sawa.
Karibu, karibu. Ah, Bwana David.
Oh,
karibu.
Asante. Mambo vipi?
Poa.
Niambie, unaendeleaje?
Siendelei vizuri. Ila uji wako utanifanya niendelee vizuri.
Mbona kama unanitisha? Una tatizo?
Hapana. Lakini kama una shilingi 5,000, naomba unisaidie, nyumbani kwangu kuna njaa kali sana.
Hivi uko serious kweli nyumbani kwako kuna njaa? Nyumbani kwako kutakuwaje na njaa wakati unafanya kazi kwa tajiri, mtu mwenye hela kama mvua? Hivi niambie, pesa yako waga unaipeleka wapi?
Kiukweli bosi wangu ananilipa vizuri, lakini kila pesa yake inavyogusa viganja vya mikono yangu, bah, hata inavyoisha sielewi.
Aisee, ni hatari. Sasa nisikilize, ngoja nikaongee naye. Akinyoshea mikono yake na mimi nitakunyoshea mikono yangu.
Nitafurahi sana na nitashukuru pia. Mwenzako na hamu.
Oh, Uncle Bako Santil.
Bakolela.
Bakolela.
Il y a quelqu'un qui bourdonne ici.
Uncle, you're most welcome.
Thank you, uncle.
Wakuhudumia kinywaji gani?
Ah, yani uncle, kiu nilionayo siwezi nikaipoza kwa maji au soda.
Bali ukinisaidia shilingi 150,000, yani utakuwa umenitoa katika wafu na kuniweka katika watu walio hai.
David, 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 my uncle. Nikupatie 150,000.
Ndio uncle.
Kwa kazi ipi uliyofanya? Hmm? Ama unadhani mimi ni benki? Na? Microfinance, microcredit, taasisi ndogo ndogo za kifedha, vikoba na wenzao wenye sura hiyo kausha damu. Sikiliza David, usipende kutamani tamani pesa za mtu ukiwa hujui kazipata vipi, ama kutamani utajiri wa mtu ukiwa hujui kaupata vipi. Ha? Sababu hata hao benki wenyewe wanataka watu waje waweke fedha ili na wao wapate pesa. Probably unaweza ukawa unatamani kuwa kama mimi, kuishi maisha haya kama ya kwangu, but believe me or not, mimi mwenyewe naweza kuwa natamani kuishi kama wewe. Yeah. I do always believe kwamba mtu mzuri na mwenye upendo kwa mwenzake sio yule anayempatia mwenzie mwenye njaa kali samaki. Kwa sababu huyo mwenye njaa akisikia njaa atarudi tena kwa mara nyingine kuomba samaki. Lakini mtu mzuri na mwenye upendo kwa mwenzake ni yule anayempatia ndoano mwenzie akiwa na njaa kali ili akavue samaki mwenyewe. David, my uncle, kwa leo mimi sina hiyo samaki kukupatia. Yes. Lakini kama utahitaji ndoano, I am ready. Nitakupatia ndoano. But for today, you can have a nice day. Useless boy.
Karibu baby.
Asante. Mama anaendeleaje?
Hali ya mama imezidi kuwa mbaya. Na nilikuwa nasubiri wewe tu mpenzi ulete hela nipeleke hospitali.
Pesa.
Eh, baby, pesa iko wapi?
Ma, mimi nimeenda kutafuta pesa lakini sikufanikiwa kupata pesa.
Sasa umekuja kufanya nini hapa kama una hela?
Calm down my baby. Usipanic.
Hivi ni spaniki nini? Hivi angekuwa ni mama yako ungeniambia kwamba hujafanikiwa kupata pesa? Kama hujaleta hiyo pesa hapa nyumbani, nisikuone. Haya, sepa. Sepa.
Baby, unanifukuza nyumbani kwenu?
Hivi we Devi, we ni mwanaume gani wa kulia miaka yote ni wewe tu? Hivi kwa staili hii utaweza kuniona kunihudumia? Marafiki zangu wote niliosoma nao wameolewa na wana maisha mazuri. Kasoro mimi Angel. Eh? Sasa nisikilize. Usipoleta hiyo pesa hapa nyumbani, usinijue nisikujue. Haya, toa hizo kwato zako nje.
Kwato?
Zitoe nje. Unielewi? Kwani unaona miguu hiyo? Unaona ni miguu? Toa hizo nje kwato hizo. Mshenzi nini? Muone kwanza yule mzura wake kama si nini? Muone kwanza. Sina hela, sina hela, sina hela, sina hela. Kwani kuja kuniletea hizo kwato zake hapa? Mshenzi nini?
Shemu, habari?
Salama.
Shemu, uko sawa kweli? Haya, Angel yupo ndani? Haya, sawa. Angel, nimekutana na shemeji hapo nje.
Sitaki kumsikia wala kumuona kwenye mboni zangu.
Ha! Kwa nini?
Kwa sababu kila siku yeye ana hela. Sioni umuhimu wake kwenye maisha yangu. Ananipotezea muda.
Ehe, sasa kwa nini upoteze muda kwa mwanaume ambaye hana mbele wala nyuma? Angel, achana na huyo mwanaume anakupotezea muda. Hebu niangalie mimi jinsi ninavyopendeza. Shemeji yako anahudumia kuanzia nyumba, mavazi, chakula na vitu vingi visivyojulikana. Sina shida yoyote. Kwa kifupi, mtoto wa mama Nicole upo? Niambie, upo?
Dave, Dave mwanangu. Mwanangu, shida nini? Mbona sikuelewi? Utakuwa mtu wa hivi kila siku?
Ma, nikikwambia kinachoumiza moyo wangu kitaumiza moyo wako pia. Ila nazidi kujiuliza maswali mama yangu, kwa nini kila kukicha shida zinazidi kuwa nyingi? Ma, shida zinafuatana kama mvua, na sijui mwisho wake utakuwa vipi. Huku tunapoelekea ma, sioni nuru, naona giza. Moyo wangu unaumia.
Mwanangu, sasa leo nataka nikupe historia nzuri ya Yusufu. Yusufu alikuwa ni mtoto wa 11 katika familia ya Yakobo na alikuwa ni mtoto wa kwanza katika tumbo la mamake Raheli. Yakobo alimpenda sana mwanaye Yusufu kuliko watoto wake wote, maana ni mtoto aliyempata uzeeni. Upendo wa Yakobo kwa mwanaye Yusufu ulipelekea hata ndugu zake kumchukia. Na ndoto ya Yusufu aliyoiota kuja kuitawala familia yake ilipelekea chuki kubwa kwa ndugu zake, hali iliyopelekea ndugu zake wakamuuza kwa wapita njia. Yakobo aliumia sana kama jinsi leo unavyoumia, na Yusufu alijua amepelekwa kwenye sehemu yenye mateso na shida, Lakini hakujua huko kwenye shida na mateso ndiko baraka zake zilipo. Huyu Mungu ni wa ajabu, hawai wala hachelewi, bali anajibu kwa wakati anaotaka yeye, na akitenda atabaki kuwa Mungu, na hata asipotenda anabaki kuwa Mungu. Anafanya anachokitaka kwa mtu anayemtaka na kwa muda anaotaka.
Ma, huyo Mungu ni wa ajabu sana.
Angel, unaenda wapi? Na huyu jamani nani?
Wewe ukimwangalia unamuona ni nani? Huoni kama ana jinsia moja na wewe?
Angel, usiniletee utani. Angel, usiniletee utani. Nitakupiga na nitakuua, nitajipeleka mahakamani nikajukumu mwenyewe. Narudia kwa mara nyingine, huyu jamani nani?
Baby, kwani huyu nani?
Huyu ni binamu yangu. Sehemu yoyote anapenda kuleta utani baby. Achana naye.
Nini?
Dave, hiki kitendo ulichokifanya leo sijakipenda na nitamwambia mama.
Angel. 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 Sifanyi hivi Angel. Angel. We Angel. Angel. We Angel. Angel. We Angel. We Angel. Binamu mi Angel. Ah. Mi Angel ananiita binamu. Mi nakuwa binamu ya Angel. Ah. Ah.
Devi, mbona unafika tu unapitiliza ndani mwanangu? Kuna tatizo gani?
Ma, sikuwahi kufikiria kwenye maisha yangu
kama itakuja kutokea siku Angel akanichiti na mwanaume mwingine sababu ya ufukara wangu. Yaani Angel ananitambulisha kwa mwanaume wake eti mimi ni binamu yake. Mimi David nakuwa binamu.
Pole sana mwanangu, ni vyema amekufanyia haya leo, umejua undani wake, kuliko angekufanyia haya kesho na mkiwa kwenye ndoa tayari, ungeumia sana maishani mwako. David mwanangu, shukuru Mungu amekufunulia, amekuonyesha kuwa Angel sio mke sahihi kwako. Elewa kuwa Mungu hampi mtu kitu anachokitaka, bali anampa kitu kinachomstahili.
Wifi. Samahani wifi.
Sofia, samahani sana. Kama umetumwa na wewe kakako, sina muda wa kukusikiliza.
Wifi, hayo ni maneno ya kuniambia mimi kweli?
Kwani hapo uliposimama kuna mtu mwingine zaidi yako? Ukiangalia kuna mtu mwingine? Sasa nisikilize. Simuhitaji tena huyo kakako kwenye maisha yangu. Kwanza mtu mwenye maskini ana mbele wala nyuma, atanipeleka wapi mimi Angel?
Sawa wifi, lakini tambua hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho.
Kumbe unalijua hilo? Kumbe una akili timamu, si ndio? Sasa basi, simuhitaji tena huyo kakako kwenye maisha yangu. Na leo ndo mwanzo na mwisho mimi na wewe kakako, si unanielewa? Mshenzi mmoja wewe.
Halo anko.
Yes, hello.
Habari yako anko?
I am good. I'm good both physically, mentally, spiritually, sexually, strong and active. Better life, confectionery and everything pressure is in my hand. What about you? And what can I do you for?
Anko, nimekupigia simu kwa jambo moja tu. Sihitaji tena unipe samaki, bali nahitaji unipe ndoano na mimi nikavue samaki wangu.
Manhood. It sounds so fabulous. Uncle, hiyo dunia uliochagua ndo dunia niliyoko mimi uncle wako. Ningependa ufike leo kwangu saa 6 usiku.
Eh? Saa 6 usiku?
Hiyo ngwe ndio ilishafirisha watu wengi sana kwenye maisha. Zingatia muda. A man must follow his path and follow his heart. Good decision. Uncle David, are you really sure that you're in a great need of richness?
Yes, uncle. I need richness.
Masharti ya utajiri utaweza?
Yeah, tayaweza.
Once my dad said the world is a drum, hard and tight. And I said I'm gonna beat out my own rhythm. Then I was left free to graze, free to fly, and I never ends on a ball or on a train. Sharti la kwanza kabla ya kutafuta utajiri, unapaswa kuwa mtu wa siri. Kamwe katika dunia hii huwezi kuwa tajiri ama mtu yote maarufu kama sio mtu wa siri. Siri ndo kila kitu katika dunia ya mafanikio. Hata ukamatwe, uchapwe, ufinywe, uvunjwe vunjwe, utobolewe, ukaangwe, kamwe usio mwepesi kuzungumza sio stahili kusemwa. Mara nyingi watu hupenda kusema dunia ina siri. David, acha nikwambie ukweli, dunia ina siri, tena siri nyingi mno, na siri hizo zimeshikwa na watu wenye siri. Yes, huwezi kujua wala kupata yaliyostirika kama wewe huwezi kustiri. Je, na wewe uko tayari kuwa mtu wa siri?
Exactly. I'm ready. Please do me a favor, uncle.
Babangu Imani alinifungulia milango ya utajiri, na kuna agano tuliloingia kati yangu mimi na yeye, na agano hilo ndio lilofungua milango ya mafanikio na utajiri wangu, na hilo agano ndio utakaloingia mimi na wewe usiku wa leo. Remember each and everything, but don't forget it. Fearless mind climbs soonest up to crowns. And mind you, there is nothing to fear than fear itself. And fear springs from ignorance.
But don't worry, I will let you know and you will get free from ignorance.
Ni agano gani hilo anko?
Ngono jinsia moja. Yes. In order to get rid of all these catastrophes in your entire life, reasonable and strong measures must be taken as quick as a tick.
Hao masikio yangu yasikii vizuri, au macho yangu yanahisi kitu unachokizungumza. Anko, unahitaji kufanya mapenzi na mwanaume mwenzio?
Yes. In order to get rid of all these catastrophes in your entire life, reasonable and strong measures must be taken as quick as a tick. Yes.
Petro alipomkana mkombozi wa ulimwengu kabla ya jogoo kuwika mara tatu, dunia nzima tulimwona kama Petro ni punguani. Petro ni amnazo short bill hadin, mjinga mpumbavu. Lakini yangu, ngoja nikwambie kitu kimoja, wewe ni mjinga zaidi ya Petro, hujielewi zaidi ya Petro, sababu jambo ambalo unataka kulifanya unajua kama ni chukizo mbele ya uso wa Mungu. Au hujui anko, jambo hilo lilisababisha Mungu akateketeza Sodoma na Gomora? Hujui? Listen, Mungu aliwaumba hivi viumbe akavitoa kwenye ubavu wetu na akatuzawadia sisi wanaume ili tuvitumie kwa muda tunaotaka sisi, lakini sio sisi kwa sisi wanaume tutumiane. Listen uncle, na kama utajiri wenyewe ndio huo, niko tayari kufa maskini, sababu hata Biblia inasema heri maskini wa roho, kwa maana wataurithi ufalme wa Mungu. Ila sikujua kama wewe anko ni kafo dom dom kafo, sikujua kama wewe ni dubre pinch karibuka zaiwa.
By the way, I cannot deny that even a child may have wisdom. But the wisdom of a child is a piece of a broken pot in sands. David, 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 David. You're busy building castles in air.
Ma, ukoo wa Sodoma na Gomora hadi leo upo, na Mungu alipowateketeza kuna wale wa kuangamia, na hadi leo tunaishi nao kwenye dunia yetu ya leo. Ma, dunia hii ina siri kubwa, na vijana wengi watu tunatamani mafanikio ya watu wengine, na wengi wetu wanatengeneza ndoto ya kutaka kuwa kama wao, lakini hatufikiri ni njia zipi walizozitumia ili wao wafanikiwe. Mafanikio ya watu wengi hapa duniani hayahusiani na Mungu.
Mwanangu, una maana gani kuongea hivi?
Mdogo wako yuko kwenye ukoo wa Sodoma na Gomora, na utajiri wake una siri kubwa. Anasema ili niwe tajiri kama yeye, niheshimike duniani na mbinguni pia. Dunia hii nijue mimi ni nani, na wanadamu wasiojielewa hapa duniani wanisujudu, eti nishiriki tendo la ndoa la jinsia moja na yeye. Ndio ma anataka ni muasi Mungu. Miaka yote hii ma nimejilinda, nimelinda ujana wangu, nimelinda utu wangu, lakini leo anko anataka anipasue, nimvulie nguo, afyonze tikiti, apasue bombokra. Ma, mdogo wako amenidharau sana, mdogo wako amenivua nguo, maumivu nayapata ma, bora ningefanyia upasuaji bila ganzi kuliko yeko. Ma, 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 niangalie, niangalie, ma, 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 niangalie, niangalie. Ma, Sofia!
Asante. David, njoo ofisini. Hali ya mama yenu sio nzuri kiujumla, na kuna dawa hapa nimemwandikia zinahitajika haraka sana. Itagharimu kama 120,000 tu.
Dokta, 120,000?
Eh, 120,000 na zinapatikana hapa hapa dukani kwetu.
Hakuna hata punguzo dokta kwenye hela.
Kaka, hapa sio sokoni wala gengeni kwa umeenda kununua nyanya, vitunguu, karoti na mazagazaga mengine. Hapa ni hospitali na hizo dawa zipo fixed na haiwezi kubadilika.
Hata bei ya mwisho dokta, tusaidie.
Lakini dokta, hauwezi kumhudumia mama wakati wote tunatafuta hela huko nje.
Ingekuwa matakwa yangu ningewasaidia, lakini unavyojua hii ni taasisi, na kama taasisi ina utaratibu wake na siwezi kuvuka mipaka. Na mnazidi kuchelewa, mngefanya haraka na ungeletea hizo dawa kabla ya nusu saa.
My sweet my lover, umeniendo, unanipa lava, unanipa lava, umenidhibiti kote, umeziba pengo, nitakutangaza, nitakutangaza. When I see your body, hapo ndo unanichanganya, ukitembea lodi, I feel so super. Kwa yako mapozi, nami ndo nimeshazama. You my baby, I love you. Napenda ukicheza baikoko, you my baby, come nipe kachoto, nami sipendagi maukoko. We mfano yangu maokoto, nimesha kufanya we wa ndoto, sogea unifute uloto. Uwe. Baby gimme gimme, oh gimme gimme love, oh darling gimme gimme, oh gimme gimme mama. Hata kama nimesimama, my baby wewe wewe. Baby gimme gimme, oh gimme gimme, oh darling gimme gimme, oh gimme gimme mama. Hata kama nimesimama, napenda ukitembea, hata kwa Mola mitakuombea, mimi nawe tufike mbali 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 mbali. Maneno upotezea, wanafiki wanapenda kuongea, swe nawe usiwajali jali jali jali. Kupenda yako fasheni, kama tunda we wangu pasheni, kakuna joto we washafeni wewewe na watapanga foleni au wambea kina Jeni, yani kwako mimi sina deni. Oh. We mfano yangu maokoto, nimesha kufanya we wa ndoto, sogea unifute uloto uwe. Baby gimme gimme, oh gimme gimme love, oh darling gimme gimme, oh gimme gimme mama. Hata kama nimesimama, my baby wewe wewe. Baby gimme gimme, oh gimme gimme, oh darling gimme gimme, oh gimme gimme mama. Hata kama nimesimama, nimesimama. Baby gimme gimme, oh gimme gimme, oh darling gimme gimme, oh gimme gimme mama.
David, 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 David. Halo David, uko wapi? Mimi niko hapa nyumbani kwenu.
Kwani kuna nini?
Mdogo wako amegongwa na pikipiki amefariki hapo hapo.
Unasema?
Joni, Joni mwone, Joni mwone, Joni mwone.
Halo? David. David. Unaongea tena?
Ingia. Karibu Bwana David.
Asante dokta. Mama yangu anaendeleaje? Dokta, mbona kimya? Mama anaendeleaje?
Pole sana. Nasikitika kukwambia mama yako hatuko naye tena hapa duniani.
Eh?
Ndio, hatuko naye.
Ma. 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 Hakuna kitu chochote duniani mama kinaweza kurudisha furaha niliyokuwa nayo. Hata Mama Samia Suluhu Hassan anikabidhi nchi yake Tanzania niongoze kwa miaka 5, haiwezi kurudisha furaha ya moyo wangu au kuziba pengo lako ma. Sasa nimemwamini Mungu wako, anafanya anachokitaka kwa mtu anayemtaka na kwa muda anaotaka yeye. Na ijapokuwa nimekupoteza mama yangu kipenzi pamoja na mdogo wangu Sofia, pamoja na Angel, Angel mwanamke wa ndoto zangu, hiyo itakuwa sababu mimi kujitenga na uso wa Mungu wako. Hata kama yeye anaweza kuficha uso wake usioni maumivu yanavyotafuna vidonda vya moyo wangu, akauficha uso wake asioni jinsi gani moyo wangu unapungua, moyo wangu unawaka moto.
Tanzania, Afrika, dunia nzima kwa ujumla, wanadamu wengi duniani huwa wanatambua uwepo wa Mungu wakati wanapopeleka malalamiko yao mbele za Mungu, na Mungu anajibu haja ya mioyo yao kwa muda waliotarajia wao. Huwa wanasifu na kushangilia, lakini ikitokea Mungu akachelewa kujibu haja ya moyo wao, wengi huwa wanakata tamaa, hawaoni tena uwepo wa Mungu kwenye maisha yao, na huwa wanatafuta njia ambazo zinaweza kufanikisha haja ya moyo wao. Napenda kuitangazia dunia kwa siku ya leo, tusimwabudu Mungu kwa haki na kweli sababu atujibie haja ya mioyo yetu, lakini tumwabudu Mungu kwa haki na kweli sababu alituumba ili tumwabudu. Na hata akijibu haja ya mioyo yetu, yeye anabaki kuwa Mungu, na hata asipojibu kabisa, yeye anabaki kuwa Mungu. Am the Future Salum Films, Mboni ya Tanzania.
Kwa jina maarufu naitwa Salum Films, Mboni ya Tanzania. Tanzania, Afrika, dunia nzima kwa ujumla. Ili muendelee kupata kazi zetu, jaribu kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Thefuturesalumu Films. Bonyeza kengele, comment kwa chochote, sababu tuko kwa ajili yenu, na share link kwa watu wengine. Tunawapenda sana, kuweni tayari kupokea kazi nyingi kutoka kwetu. One love.